Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Leo Baba tenda mema Zumaridi, ndio maana leo twamtukuza.
Apewe sifa Baba yetu. Nami na sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa yale yote aliyonitendea. Ilikuwa siku ya Jumanne, siku ya Krismasi. Niliondoka nikaenda mpaka Misungwi, maeneo ya Blima. Baada ya kufika huko Blima nikakutana huyu mama yangu mdogo huyu. Alikuwa ametupiwa kipande cha kutokuongea na kutokusikia, masikio yote yalikuwa yameziba. Nilikuwa nimemfanyia huduma ya maombi majira ya saa 11 jioni. Baadaye ndo nikawa nimeaga nirudi nyumbani sasa. Nikasikia sauti ikiniambia, mwanangu usirudi. Huyo ni mtumishi mwenzio, rudi umkomboe. Nikawa nimerudi nyumbani, nikaanza kuzunguka zunguka kwanza Misungwi sokoni humo hadi saa 1 nikawa nimeelekea tena nyumbani kwa baba yake. Nimefika pale nyumbani akajitokeza paka mweusi mnene mkubwa na madoa mawili meupe. Kama vile mara mbili anapita tu, hatimaye nikauliza huyu paka ni wa hapa? Wakasema hapana. Wakaniambia kwa Kisukuma, babu eye bulima ya koko ha. Nikaanza kumfanyia huduma saa 4 usiku ndo akafunguka akaanza kuongea jinsi alivyofungwa. Waliyemfunga huyu binti ana mtoto mmoja. Aliyemfunga ni yule kijana, ni mke wake na yule kijana aliyezaa naye huyo. Alimpiga vipepsi vya umu masikioni na kwa baadaye wakaanza kumlisha mapovu ya sabuni tumboni. Baada ya kumlisha sabuni wakaanza kumkanyakanyaga tumboni na miguuni. Nikaanza kumuombea, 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 ndo akaanza kuyatapika mapofu hadi mpaka saa 10 usiku kuelekea saa 11 ndo yakapungua, nikapumzika. Hapo hapo akawa ametamka tena asubuhi kabisa atakuja mtu huyu mmoja. Nimetoka ndani nikakutana na bibi mmoja akiwa amebebelea jembe anaenda shambani. Ndio nikawa wa kwanza kukutana naye sasa. Hakuwasalimia, aliponiona tu akapitiliza. Akaenda akaondoka. Mida ya saa 8 tena akarudi akanikuta nipo. Alipochungulia hivi akanikuta, akaniona nipo, akaondoka tena, hakurudi tena. Unaona? Kwa baadaye tena nikaanza kumfanyia hivyo huduma tu ya maombi ya maombi ya maombi ya maombi. Huku mapovu yakiwa yanatoka sasa. Yanazidi kutoka tu, yanazidi kutoka tu. Kwa baadaye tena uchafu ukaanza kutoka masikioni. Kwa unatoka masikioni. Baada ya hapo akaanza kutoa ushuhuda yeye mwenyewe. Akaanza kutabiri, akaanza kutaja na ndugu ambao hata mimi siwajui, ni wajomba zangu, walishakafariki kipindi sijazaliwa miaka ya nyuma huko. Wakasema hata wapo hawajafa, ni ndugu kama wanne, wote wapo na wanatumikishwa. Unaona, wazazi wake wakaanza kulia tu sasa, wakaanza kulia, wakaanza kulia tu hivyo. Baada ya kufunguka sasa, alipofungua kabisa akakataa kuingia mle kwenye kile chumba alichokuwa analala, akagoma. Ndio nikawa nimerudi naye, sasa hivi niko naye kuomba hapo nyumbani. Ndio naye watumishi wa Mungu. Alafu pia akasema tena hata nguo zetu tunazovaa sisi watumishi ni madini. Ni madini tosha. Akaanza kusema haya mavazi aliyovaa huyu mtumishi ni ya kuogopa. Yana uwezo ya kufungua mtu mwenye matatizo. Mavazi tunayovaa sisi hapa kama walivyovaa hata watumishi. Ndio akasema hivyo, akawa ameungania mkoti wangu. Mkoti wangu nimeuchukua siku ya Jumatano jioni, ndo akanikabidhi baada ya kufika naye huko. Akaniambia, mwanangu, basi yatosha. Sasa hivi nimefika katika eneo lenye usalama, chukua mkoti wako.
Kwa alikuwa na haongei.
Naongea lakini kama vile bubu hasa.
Barikiwa mtumishi wa Mungu. Sasa ukomalia anakuja kanisani. Pigie makofi Mfalme Zumaridi. Mchapie ngano safi Mungu wa Zumaridi mamlaka ya Bwana. Piga makofi, nderemo, vifijo mbele za mfalme.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165.
0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.